La mti.
Even though they are sleeping under a tree, they
Huyo ni baba na mama waliopewa haki na Mungu waheshimiwe.
were given the right to be honored.
Mungu anasema amdharauye babake au mamake atapata laana kokote uendako.
God says, who despises the father and mother, they shall be cursed. Wherever you go to,
Vile ulivyoishi na dharau,
how you lived with despise,
vile ulivyoishi na kutotambua mzazi,
how you live by not recognizing your parents.
basi utaenda mahali panafaa utambue,
So you will go to a place where you need to recognize and where you deserve to listen to.
pana mahali panafaa usikilize, pana mahali panafaa utii.
There is a place you deserve to honor.
Lakini hiyo nguvu za laana zitakufanya usitii,
But the power of a curse will enable you not to obey.
zitakufanya usitambue, ili wema ambao ungeupata pale ukose.
It will make you not recognize. So the goodness that you could have got there, you miss it out.
Ni kwa mume, ni kazini, ni wapi unakoishi, utaona kuna nguvu inakuja.
It's in your husband or at your working place, wherever you are living. You see there is some strength that comes.
Ni bosi afaa umheshimu, utaona kuna kuja tu ukaidi.
You need to obey your boss, but you become rebellious.
Kwani wewe ni nani?
Then who are you?
Mimi niko hapa kwa elimu zangu.
I am here because I'm educated.
Hii kazi sikuipata bure, nina kisomo changu.
I didn't get this job.
Oh.
I have my level of learning.
Unaambiwa haya, kesho kazi hakuna.
Then you're sacked.
Wewe na kisomo chako, haya enda.
Together with your knowledge, you go.
Una kisomo lakini huna kampuni.
You are educated, but you don't have a company.
Una masters lakini huna kampuni.
You have a master's, but you don't have a company.
Huyu ni standard 3 lakini ana kampuni.
So he's a standard 3 person, but he's got a company because he's blessed from his parents.
Maana ana heri kutoka kwa wazazi. Wewe na mabachela yako na mamasters yako huna kampuni.
You together with your bachelor and your master's, you don't have a company.
Lakini angawa unyenyekee kwa wenye makampuni, kwa sababu huku wa mnyenyekevu kutoka kwa baba na mama, hiyo laana itakuandama huko.
But for you to humble yourself with those who have the companies, because you're not humble back home, then that curse will follow you.
Uone mara ukiandikwa leo umefukuzwa.
When you are employed, you're sacked.
Maana mtu akidharau baba na mama anaingiwa kiburi,
When one despises the father and mother, then pride comes in.
kujiona anafaa na hafai, kujiona anajua na hajui kitu.
To feel that they are worthy and they are not. To feel that they know and they know nothing.
Hajui kitu, lakini ukitembea anajiona anajua.
They know nothing, but when they walk, they feel they know.
Hataki kuambiwa hajui kitu.
They do not want to be told that they don't know, then they can't be warned.
Utaona haonyeki. Maana ni tangu kwa baba na mama.
Because it's since their parents' place.
Hajui, lakini hajui kwamba hajui.
They don't know, but he doesn't know that he doesn't know.
Na hata anajua, lakini hajui kwamba anajua.
And he knows, but he doesn't know that he knows.
Atakuwa na shaka hivi.
Then he's going to have doubt.
Afanyalo hata ni jema, lakini ana shaka, sijui ni kweli.
Whatever he does, it's good, but he's doubting.
Hana hakika.
He's not sure.
Iko roho hiyo tu.
There is such a spirit.
Anajua lakini hajui kwamba anajua.
They know, but they don't know that they know.
Ana shaka kila afanyalo, hana hakika.
Then they have doubt with whatever they do.
Amen.
Amen.
Maana ana laana tangu kule kwa baba na mama.
Because he's got a curse from their parents' home.
Hallelujah. So neno la Mungu ni hakika.
Hallelujah. So the word of God is certain.
Linasema ukisoma Mathayo 15:4, imeandikwa mheshimu baba na mama, na amtukanaye babake au mamake kufa na afe vui.
It says, when you read Matthew 15:4, it says, honor your father and mother. Whoever curseth the father or the mother, let them die the death.
Si utakufa huu mwili tu, akili zako zitakufa, hata una elimu itafanana kama hukusoma.
You will not die physically. Your mind will die. You are educated, but it seems like you're not educated.
Itafika pale mahali atakana sasa elimu yako ionekane, ujibu maswali ya wanaokuhoji ili upate kazi.
It gets to a point that you need to show off your education. You answer the interviews that you're being told so that you get the job.
Unaona ile hekima inapotea.
Then the wisdom goes away.
Hata ukiondoka pale unajihisi mwenyewe na nimejibuje kweli?
So once you live there, then you feel now, how have I answered?
Tayari marks zimeandikwa, wewe umeanguka.
All the marks has already been written down.
Wasikia kujuta sasa.
Then you now regret.
Na hapa hata nimejibuje?
And how have I answered this?
Yule ni good morning sana, nimemwambia good morning madam.
Instead of good morning, sir, I said good morning, madam.
Na umejibu tayari.
And you've already answered.
Amen.
Amen.
Unapewa kujibu ujinga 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 ujinga.
Then you answer foolishly,
Na wao hawarudi nyuma, okay.
and they don't go back.
Oh sorry, good okay.
Oh, sorry.
Haya, unaulizwa na huyu naye mwingine naye.
Then they also ask you a question.
Unapewa kubabaika,
Then you're made to wander around, to answer not appropriately, because since you're back home, you didn't answer your parents well.
kujibu visivyo. Maana tangu kwenu hukujibu baba au mama vilivyo. Ulikuwa ukamjibu baba kama mtu mjinga, maana umemdharau.
You used to answer your father just like a foolish person because you've despised him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo neno ni hakika.
That word is sure.
Usilisome tu kwamba ni Biblia.
Don't just read it because it's a Bible.
Ni hakika kwamba atukanaye babake atakufa kiakili, kimawazo
It's certain that whoever curses the father, they will die understandingly,
na hata kimwili pia weza.
even body-wise, because you're going to get trouble.
Maana utapatwa na mashaka hata. Haleluya.
Hallelujah.
Taenda kwa mume umeolewa, anapaswa kutiiwa na kusikizwa,
You're going to go to your husband's place and you cannot even do what is right.
unamjibu kama ndugu yako.
Then you answer him like your brother.
Huko ndio kufa huko sasa.
Now that's death.
Amen.
Amen.
Anashangaa mume ni nini tena?
And the husband is even surprised.
Yana kutoka maneno ambayo hata si haki ya kutoka.
And there are words that come out of you that's not right.
Umekufa.
You've died.
Maiti hajengi mtu.
A corpse doesn't edify anyone.
Maiti hajengi mtu.
A corpse doesn't edify.
Maiti hana maneno ya kufaa mwingine.
A corpse doesn't have things to help another.
Akishafariki mke akae karibu, mume akae karibu.
When a corpse is there, the husband or the wife never stays there because there are no words to edify.
Maana hakuna maneno ya kujenga tena hapa. Hakuna kicheko cha kupendeza tena hapa.
There is no laughter that pleases.
Mke akae karibu, maana hakuna mema yatafanyiwa tena na huyu mtu.
For the wife to be near, because there is no good that will be done by the husband.
Kwamba watoto watamwambia nataka mkate.
That you're going to tell him that you want a piece of bread, they'll stay very far away.
Wanakaa huko kando. Hallelujah.
Hallelujah.